Tena kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtoto wako, samahani kwa hili,
Yes.
hayupo tena duniani, lakini hukutoa kauli yoyote na ukajitoa kipindi hicho kwenye mitandao ya kijamii kabisa, ukawa huonekani.
Yes. Yes.
Nini kilitokea mpaka wewe kuamua kujitoa kwenye mitandao ya kijamii? Na hizi stori za kuhusiana wewe na mtoto wako zina ukweli kiasi gani? Lakini vile vile stori kuhusiana wewe na upande wa aliyekuwa mume wako zina ukweli kiasi gani?
Kwanza kabla sijafika mbali katika maisha kuna nyakati sahihi hizi mbili, furaha na huzuni. Yaani hizo haziepukiki. Yaani haziepukiki hata siku moja. Ndio maana mwanzo nikasema kadari ya Mungu, akiamua kukupa shari itakufika tu, akiamua kukupa heri pia itakufika, kwa sababu kila linalomkuta mja tayari limeshaandaliwa. Kwa hiyo hata mimi kusema kwamba sikuwa katika platform ya masuala ya kimtandao ni kwa sababu mimi ni Muislamu, naijua dini yangu, nafahamu vizuri kwamba mipaka ambayo inahitajika katika mitihani kama ile. Kwa hiyo kisheria ama kiimani unaruhusiwa kukaa siku 40, baada ya hapo ukaenda kazini, lakini mimi sikufanya hivyo. Yaani nilikaa miezi yote 4 na siku 10, tuseme miezi 5 sikufanya kazi. Ila kiimani unatakiwa tu ukae hata siku 40, uvae tu nguo ya stara, uende kutafuta. Ila mimi nilikaa, yani nilikaa benchi, sikwenda ile kufanya kazi aina yoyote. Kwa hiyo hata hiyo ya kuto kuposti hiyo ni sababu. Yani niliamua kwanza nitulie kwanza, sababu unapopata mtihani ni ibada, yani lolote gumu ni ibada. Inakusaidia hata ukutane na jingine lipi unakuwa utetereki, yani unakuwa strong. Kwa ile nilikuwa nimekaa pia kuijenga imani yangu. Yeah.
Kuna story kwamba umesaini mkataba mpya na kampuni moja hapo Mikocheni inahusika na filamu, kampuni ambayo ulikuwa unafanya nayo awali kazi.
Kampuni gani hiyo? Hapana.
Okay.
Yeah.
Tutegemee kuona wewe kwenye na Idris kwenye series moja.
Inshallah, kwa sababu sanaa ina mapana yake. Ukiwa msanii hujiwekei mipaka. Kwa hiyo inshallah inawezekana, lakini sasa hivi nimefocus zaidi kwenye masuala ya mziki, na kama mtu ana sherehe yake, mimi ni MC mzuri tu, international MC.
Okay, watu bado hawajapata majibu kidogo kuhusiana na swala la mtoto wako.
Yeah. Okay. Ni kweli. Ni kweli. Ndio maana nikasema mitihani sio ya andwele wala ya atupele. Ukipewa wewe Mwajuma ni la kwako Mwajuma, pambana nalo. Ukipewa, yani ni hivyo. Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto hana dhambi, yuko zake huko sehemu nzuri inshallah. Ananilindia na mimi mlango wa peponi.
Na sio wiki moja.
Ya, na sio wiki moja kama ambavyo ilipostiwa, ni siku nyingi zishapita. Na mtoto hana 40. Kwa hiyo mtoto akishazikwa amezikwa, alhamdulillah. Siwezi kuzungumza zaidi ya hapo, lakini aliyeposti aliamua tu kuposti, lakini vitu vilishapita, yani vishaisha, ushaelewa. Ya, kwa hiyo ni kikubwa, namshukuru Mungu na maisha mengine yanaendelea. The Queen is back.
Okay, au ulioumizana nao labda huko
Asante.
Ngoja kabla ya hapo, Menina, naamini watu wanaamini sana kwenye kipaji chako cha kuigiza zaidi muziki.
Yes.
Hata mimi nikivaa uhusika wa kama shabiki yako, naamini napenda sana kukuona ukiwa unaigiza zaidi ya kufanya muziki.
Yes.
Naamini hata mimi nimewakilisha vijana wengi sana na watu wengi wanataka kukuona kwenye kuigiza zaidi. Waaminishe basi kwamba unakuja kufanya kitu ambacho zaidi labda ya uigizaji. Na je, naweza kukuona
Ndio.
Eh?
next time kwenye mambo ya movie tena?
Kuniona katika masuala ya movies inawezekana. Ndio maana nikasema ukiwa msanii hujiwekei mipaka. Sanaa ina mapana yake. Kwa hiyo wataniona katika movies, wataniona kote kote. Kwa sababu hata before nilikuwa nafanya series lakini nilitoa track. Kwa hiyo inawezekana, ili mradi watu wa enjoy. Kikubwa uenjoy. Aona niambiaje?
Yeah.
Una enjoy muziki mzuri huku unaniona katika take 1 and 2. Yes. Kama nakupenda kweli asingerudi kwangu usiku nilale na yeye. Nimezipata habari anataja jina langu akiwa ndani na wewe. Mekapu za bukubuku zitakukausha sura, supu miguu ya kuku, bwana hilo la mkera. Nampa misosomoro sambusa za nyama, urojo wa babu choro ndo maana kakwama. We unamlisha viporo ubwabwa wa jana, Matuzo yako doro bibi umekondeana. Alafu baada ya kuwakumbuka nyumba kubwa nina music label inaitwa MS.
Okay?
Kwa hiyo watu wategemee vikubwa vingi sana sana. Nipo katika hii music industry. Watu waendelee kuenjoy muziki mzuri, watu waendelee kuniona na kunisikia. Nina kazi zangu nyingi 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 sana. Naomba support yenu wa Tanzania, nawapenda sana sana sana.
Labda kwenye EP hatukujua identity yako. Unajua kuna marapa, kuna wale wa kuimba singeli, kuna miduara, kuna taarab. Tuambie kwenye EP tunakutana na muziki wa aina gani?
Okay, mimi bwana ni kiraka. Mimi ukiniimbisha singeli nimo, ukinirapisha nimo. Yaani mimi kila aina ya mziki zuku kote nafanya. Kwa hiyo nimechanganya test tofauti tofauti za mziki kukuonesha wewe ambaye unafurahia zaidi kuniona kwenye sanaa ya kuigiza, nikuvute kwamba unipende zaidi pia katika sanaa ya kuimba. Kwa hiyo kuna mengi mazuri huko. Yeah.
Ulivyokuwa kimya kwa muda mrefu katika WHB kwa mwaka mmoja, kwa wasanii wenzako wa kike.
Kama nakupenda kweli asingerudi kwangu usiku nilale na yeye. Nimezipata habari anataja jina langu akiwa ndani na wewe. Mekapu za bukubuku zitakukausha sura, supu miguu ya kuku, bwana hilo la mkera. Nampa misosomoro sambusa za nyama, urojo wa babu choro ndo maana kakwama. We unamlisha viporo ubwabwa wa jana, matuzo yako doro bibi umekondeana. Kama nakupenda kweli asingerudi kwangu usiku nilale na yeye. Nimezipata habari anataja jina langu akiwa ndani na wewe. Mekapu za bukubuku zitakukausha sura, supu miguu ya kuku, bwana hilo la mkera. Nampa misosomoro sambusa za nyama, urojo wa babu choro ndo maana kakwama. We unamlisha viporo ubwabwa wa jana, matuzo yako doro bibi umekondeana. Mungu awajalie heri na muendelee kunisupport kwa sababu mimi niko mzigoni kisawasawa kuwafurahisha mashabiki zangu wote wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo muendelee kusikiliza mziki mzuri, muendelee kunifollow katika platform zote. Kwenye Instagram natumia Menina Alegria, kwenye YouTube Alegria, kwenye platform zote nyimbo zangu unaweza kuzipata Boomplay, Audiomack, Deezer na kwingine kote. Kwa hiyo endeleeni kusikiliza mziki mzuri, endeleeni kustream. Nyimbo yangu ipo, itaendelea kuwepo na nitaendelea kuwashushia mizigo mingine. Kwa hiyo nawapenda sana. Asanteni sana.